Leo suala hilo limesalia kuwa changamoto katika kaunti ya Bungoma, haswa wakati wa kiangazi kuanzia mwezi wa Oktoba hadi mwezi Machi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu, wakazi katika vijiji wanaotegemea mito na visima waathirika pakubwa, wakilazimika kusafiri mwendo mrefu kutafuta maji pasipo na kuhofia usalama wao wakati wa usiku.
Mambo na maji wanga inasumbua kuanzia mwezi wa 10, wa 11. Watu wanahangaika maji mpaka wakati mwezi wa tatu mvua ikirudi.
Maji yenye ilikuwa inatusaidia yenye walituchimbia tu, saa hizi hata ilikauka.
Kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa tatu ndio uhaba wa maji hushuhudiwa katika vijiji vingi kaunti ya Bungoma mvua inapotokomea. Katika kijiji cha Nangili, eneo bunge la Kabuchai, Mama Margaret Makoha anasema hali hii imewaathiri kwa njia kubwa. Hapa kutokana na umri wake amesalia kutegemea wajukuu wake, ila wanakokwenda kuteka haya maji ni mwendo mrefu. Anasema kuwa kwa kupata maji haya haraka inabidi waraukie mapema au majira ya jioni.
Wazee kama sisi tunaumia, vituma wachukuu wanaenda huku wanakaa wanakaa.
Tunaelekea wanakotafuta maji kupata taswira kamili, ila tunapofika eneo hili kumekauka na hakuna yeyote. Tunafuliliza hadi sehemu ya pili, tunafika saa 3 ya usiku. Hapa tuwakuta vijana wamefika kutafuta maji haya, wanasema walisafiri kutoka mbali.
Tunapitia changamoto kupata maji. Ona saa hii saa 3 ya usiku natoka huko Nangili naenda Kioo kutafuta maji.
Na hauhofii usalama wako?
Ukienda mchana kuna jua, kuna nini, sasa kupata maji ni ngumu. Sasa ukienda saa hii maybe watu wamepunguka huko ndio upate maji.
Penye tunaenda watu ni wengi, so ndo maana tukifika huko lazima tufuate mwenendo laini. Tunaona sasa hapo ndio sasa nini kuchota maji, hautarukisha mtu ati oh, ni mimi natoka mbali nichote maji.
Haya yote yana hatari zake.
Hii soni yetu ni ya miwa. Watoto wanaweza kutana na mwimba mwitu kwa njiani, hasa vitu vingi, nyoka.
Inabidi wachote maji saa 4 hivi na ni hatari kwa wanafunzi.
Ni hatari kwa usalama wetu, kwa sababu saa hizi mambo ya uchaguzi vile inaelekea hivi, na changamoto, watu wenye wanatembea wote sio halali.
Maji haya hayawatoshelezi wakazi, hulazimika tu kutafuta ya kupika, kuoga na vinginevyo vikizikwa katika kaburi la sahau.
Tunapata tu ya kupika, hakuna kuoga. Tunaona vile tumefanana, tunaokanga tu, uchota tu kikombe moja unaosha uso na unakaa.
Kuoga hakuna, manguo tunatembelea chafu, vumbi nayo ndio hiyo. Sasa hata tunashindwa tufanyaje?
Ukosefu huu unasababisha magonjwa yanayotokana na ukosefu wa maji na maji chafu.
Wanaumwa na dumbu kwa sababu ya hii maji chafu yenye wanaokota okota kwa mifereji. Ikiwa hii siku ya maji duniani, tunaomba serikali yetu kuu na ya kaunti wachimbe mashimo, mvua ikikucha wachimbe mashimo, alafu watuletee matangi wakuwekee maji. Sasa kiangazi kikucha, tuwe tunatumia hiyo maji.
Maji ni uhai. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.